إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye siku ya 16, tarehe 16 mwezi wa 9, shahr Ramadhani al-Mubarak, mwaka 1414 Hijria, sawa na tarehe 7 maarufu mwezi wa 4 mwaka 2023 Miladia, tukiwa kwenye Ijumaa ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Ijumaa ya kwanza, leo tumekaa kwenye msikiti kwenye Ijumaa ya tatu. Sikitiko si la wenye kite cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwawaisha, mbali hilo kuweko, lakini sikitiko kwa mwenye kujipigia hisabu ya kwamba ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu, basi kuna upungufu wa wiki tatu katika umri wangu, upungufu wa wiki tatu katika uhai wangu. Tumepungua kweli kweli, lakini sisi kwa ghurur twaona upungufu wa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akili ziko kwenye hisabu ya mwisho mwisho kwamba kwa twamaliza. Hatujui twamaliza kwa kumalizika, kwa sababu kila siku ikipita kwako huwa ni upungufu katika maisha yako. Khutba yetu ya leo kwa unwani hii, raha yako ni kuwa karibu na Mola wako. Raha yako ni kuwa karibu na Mola wako. Tufanyeje raha zetu ziwe karibu na Mola wetu? Kwa sababu Mola wetu kwanza uko karibu na sisi na ataka sana ukuruba nasi. Na ikiwa unataka ushuhuda wa hilo, soma neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Hii ni dalili ya kwamba kuwa Mungu uko karibu na sisi na anataka ukuruba wetu. Kwa hivyo kila ulifanyalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani isikosekane nia ya ulifanyalo, ili upewe thawabu kwa unalolifanya. Hata kama hukulifanya usikose thawabu kwa ile nia yako. Ndivyo jinsi walivyokuwa watukufu waliopita, hawakuacha chochote ambacho kinatuma thawabu kwao isipokuwa walikifanya, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tabi, ij'al min naumika, fanya katika usingizi wako, warahatika, na raha zako, qurbatan ila Allahi, fanya ni ukuruba kwa Mungu.
Tujaru alaiha, utapewa thawabu juu yake, utalipwa ujura. Muadh radhiallahu anhu asema, ana anamu awwala al-layli, mimi nalala mwanzo wa usiku. Sikiza jinsi walivyokuwa wakigawanya, tena hususan Ramadhani ikienda kiasi hiki. Sisi Ramadhani ikienda kiasi hiki ndiyo upungufu na dhaaf, maandiko yatatuambia mbele. Kwa nini mwanzo mwanzo kasi kwa Waislamu wa dunia nzima? Kwa nini mwisho mwisho ulegevu kwa Waislamu wa dunia nzima? Haya ni kwa sababu ya nyoyo zao, lakini hata vitabu vyetu vya sharia vituambie. Muadh asema mimi nalala mwanzo wa usiku, fa aqumu, kisha nasimama, waqad qadaitu juz'i minan naumi, na nishakidhi sehemu ya usingizi wangu. Sehemu ya usingizi inshalala ndini, kwa sababu kulala ndini na kulala thawabu, lakini kukiwa na maksad akule kulala. Fa ujazzi'u al-layla ajza'an, huja kaugawanya usiku kwa mafungu. Juz'an linnaumi, sehemu ya kulala, kwa sababu kulala kuna hisa yake. Wa juz'an lilqira'ati walqiyam, na sehemu nyingine ni ya kisomo cha Qur'ani na visimamo. Fa aqra'u ma kataba Allahu li, husoma vile alivyo niandikia Mungu, alivyonijalia Mungu. Fa ahtasibu naumati, na chuma mimi kupitia kwa usingizi wangu, kama ahtasibu qaumati, kama ninavyotuma mimi katika swala zangu. Na hapa kuna tafsil waliosema wanavyoni, kwa maana hili ibara atlubu thawaba fi raha, mimi natafuta thawabu kwenye Imani zetu ni ikirahi. Kwa nini? Sikiliza vizuri sana. Kwa sababu ni kipindi cha pekee ambacho hakipatikani baada ya hiki kipindi. Hivi leo 16 hakuna mwenye guarantee wa kuumaliza huu mwezi. Ikiwa huna guarantee ya kuumaliza mwezi, una guarantee ya kuipata Ramadhani nyingine? Sasa Mwenyezi Mungu amefanya ni fursa kubwa kwa wakosa wasiwe tena wakosa. Ni fursa kubwa kwa wasiokuwa na makosa wazidishe vyeo na kupanda kidaraja kwa thawabu. Leo yundu misikiti huwa haina nafasi kwenye kumi la kwanza, likifikia kumi la pili dhuafaul iman wote hutoka kwenye misikiti, si lengine. Maandiko ndio yasema tuna udhaifu mkubwa sana hata katika dini yetu, tuna udhaifu sana hata katika ibada zetu, tuna udhaifu sana hata tukipawa ofa pia madhaifu. Hebu mtu upewa ofa hivi sasa tu safari, shirika la Safaricom likichangaza tu kuanzia kutoka Ijumaa saa 7 kamili usichelewe mpaka saa 2 za usiku bure, piga utakapo, salala, taomba zaka dunia nzima, kwa sababu hukutia credit, hutaki ile ofa isifanyeje, isikupita. Hundi ukweli au vipi? Hutaki isikupita. Leo waambiwa milango hiyo wazi, inna lillah, milango ya pepo wazi, milango ya moto imefungwa. Ni kazi yako tu jitumikie kwa mwezi mzima. Ukija utapokewa saliman amina, na umehusishwa mlango special, haingii yoyote isipokuwa mfungaji. Wewe usifanye mchezo bwana. Wewe ukihusishiwa private mlango wangia watu fulani, ikiwa wewe katika jumla kuingia kwenye watu huo, mwendo wako pia utakuwa ni mwingine. Ukiulizwa mbona huenda sampuli hii, yule kwenye jumba fulani una mlango private hungia, tatoa mwendo mbali, hatiani mlango fulani, au vipi hapo? Sasa hapo umepangiwa na mwanadamu. Kaif Mungu akuhusishie ni mlango special nimewaandalia as-saimun, babu rayyan la yadkhuluhu illa, ni wakupoteza wakati. Lakini angalia misikiti na usinyaa na madai ya kuwa sisi mvachuva dini nno, ofa pia ya ilahul alamin tunaidharau kinamna hii. Ibnul Qayyim al-Jawziyya asemaje? Asema inna dha'fa al-iradati wat-talabi, udhaifu wa irada, wal iradatu an-niya, udhaifu wa nia na udhaifu wa talab, talabu shay min dhafi hayati alqalbi, ni hutokamana na udhaifu wa uhai wa moyo. Wa kullama kana alqalbu atamma hayatin, kila moyo utakavyokuwa una uhai wa kutimia, kanat himmatuhu a'la, bidii yake huwa ni ya juu sana, wa iradatuhu, na nia yake, wa mahabbatuhu, na mapenzi yake, aqwa, huwa ni yana nguvu sana. Ndipo akiingia msikitini fi awwali yawmin min shahr Ramadhan almubarak la yakhruju minha illa li ajli salati Eid al-Fitr al-Mubarak. Hao ndio watu wenye imani, hao ndio wenye nguvu za nia. Fa'ala qadri hadafika, kwa kiasi cha lengo lako, wasidqika, na kiasi cha ukweli wako, yakunu ajruka, ndivyo utakavyokuwa ujira wako. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi anasema, sikia maneno, man sa'ala Allah shahadata bisidqin, yoyote mwenye kumuomba Mungu shahada kwa ukweli. Ewe Mungu, na kuomba kwa ukweli wa roho yangu, na ukweli wa roho ya mtu ajuae ni Mungu wa mtu. Mimi nikifika katika pointi hizi wazikariri sana. Kwa nini? Kwa sababu tabu tulionao katika safari ya maisha yetu ya wengi katika wanadamu kutaka kuhukumu nyoyo za watu, na moyo wa mtu hauhukumu mtu, moyo wa mtu huhukumiwa na Mungu wa mtu. Sikia maneno, man sa'ala Allah shahadata bisidqin, yoyote mwenye kumuomba Mungu shahada kwa ukweli. Mungu, Na kuomba unijalie mimi min zumarati shuhada, niwe shahidi na kifa niwe shahidi. Allahu akbar. Balaghahu Allahu manazila shuhada, Mungu atamfikisha mtu kwenye daraja za mashahidi. Wa immata ala firashihi, japokuwa atakufa juu ya kitanda chake. Amehukumiwa kwa nini ndugu yangu katika imani? Nia. Kwa kuwa kuomba kwake Mungu kuna aloenda vitani na upanga na akafa asife shahidi, kama jinsi ilivyothubutu watu kusema fulani amekufa shahidi. Mtume SAW asema bal huwa finnar, bali uko motoni huyo na amekufa vitani. Huyo amekufa kitandani, amefikia daraja tu shuhada. Limadha? Biniyatihi sadiqa wa biazmihi alqawi wa biikhlasihi sadiq, kwa nia yake mzito na ikhlasi yake. Ni hadithun rawahu Muslimun fi sahihi. Watatuhatimishe kwa haya: weka nia kwa ulifanyalo, Mungu akulipe kwa nia yako kwa lile ulilolifanya. Ama hukuweza kulifanya, usikose thawabu kwa nia. Kuna watu wana daraja za mashahidi walikufa vitandani. Kuna watu hivi sasa wana daraja wa walotoa zaka kwa kiwango kilichotolewa na mwenye mali, na yeye hata ndururu hakuitoa, akalipwa kwa nia yake. Kuna watu wameandikiwa thawabu za mahujaji na hawakuenda kuhiji. Kuna watu watapata thawabu kwa sadaqat na hawajatoa sadaka. Yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kunjulisha mtu khairi kama alivyoitenda. Humsikiti hapa hauna maji, utimbie ni kisima, ukatimba kisima. Wewe ukaenda ukamwambia mfadhili pahala fulani patakana maji, ukaenda zako, mfadhili akaja, wewe na yeye sawa katika thawabu, kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio dini yetu hii ya Kiislamu. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu haintaki yoyote kumkatisha mtu tamaa na Mola wake, ambalo hilo liko sana kwetu. Dini yetu hii haintaki mtu amkatishe mtu tamaa na Mola wake. Sote Mola wetu ni ilahi wa haki. Tunavokuwa, uwe mwema, uwe muovu, uwe waswali, uwe huswali, uwe ni Muislamu, uwe ni kafiri, uwe ni mlevi, uwe ni mtu wa biashara madawa ya kulevya, uwe ni mtu wa biashara ya nchindi nkoma, yote hayo mema ama maovu hufanywa na waja wa Mungu. Nataka sana haya mashikio yetu yatoke chakachaka kwa hapo. Mema na maovu yote hufanywa na waja wa nani? Anaelewa ni mja wa nani? Wa Mungu. Na anayeswali ni mja wa nani? Wa Mungu. Wadunia haithu tanqalibu li ahliha, na hii dunia namna inavyogeuka kwa watu wake lilimshtusha hata Mtume Muhammad, akaisema hili nitakalowasemea mbele yenu. Barobaro mmoja ambaye alikuwa akivaa kisichovaliwa na yoyote wakati huo, akishine kweli kweli kwa lugha ya kikwetu, kijana katika vijana vya kibopari haki, akatoka kwenye mato wa Mtume asimuone kwa masiku fulani. Kumbe ikawa nuru ya Mungu imepenya. Ya Ilahi, wewe ndio wa kutegemewa. Nuru ya Mungu ikapenya, na nuru ya Mungu hupenya kwa mja wake kwa sababu zozote husika anazozitaka yeye. Sisi ni mafatwa mengi tunakuhukumiana kwingi. Mimi nitaka watu wageuze misimamo. Mtu yoyote akimwambia lolote katika kuhukumu ndani, mwambie niacha mimi na Mola wangu. Mimi naweza kukwambia huu ni msimamo wangu. Ukifanya lolote mimi nakutazama tu, kwa sababu hunilipi mimi kwa lolote. Anayenilipa mimi ni nani? Sasa mimi sina haki ya kuwa mnyenyekevu kwako. Madha uridu minka, nataka nini kwako mimi? Mimi mfanyalo atakayenilipa ni Mungu. Wewe hata kiamiliana nawe kibinadamu, Siku utakaponipa kazi kakufanyia kwa ikhlasi na kwa umasikini, ili nende kaisitiri nyumba yangu na watoto wangu wapate chakula, wasokuwa na hatia, wasojua kupata kukosa, tutaafikiana unipe kadhaa kwa kibarua changu na nichomoke ntana nzima, na usinipe chochote, na unaambie nenda utakapofanya utakalo. Wa haki ni Mungu, na mtu hapati haki isipokuwa kwa Mungu wake. Hapa sisi nkudhulumiana tunakuonyesha ubabe na ubopari, lakini ubabe wa kila mtu na ubopari wa kila mtu iko siku utaisha, siku litakaloulizwa swala kwa walokuwa mabopari zaidi kuwashinda nyinyi. Limanil mulku al-yawm, ufalme leo ni wa nani? Hakuna jibu, jibu litatoka kwake, lillahi alwahid alqahhar. Hapa chudhulumianeni, kwa Mungu hakupotei kitu chochote. Kwa hivyo tegemea kulipwa na Mola wako, ndugu wangu. Usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu aweza kukuruka kesho. Alokuwa na wewe leo hako na wewe kesho. Mulosikizana naye kwa jana hamusikizani kwa leo. Mulokuwa marafiki kwa juzi leo si marafiki tena. Mulokuwa na tangamano zuri kwa siku zote leo hamuna tena tangamano. Hakadha ahlu dunia, ndivyo walivyo watu wa dunia. Lidhalika wataka nini tena? Nataka mafungamano yangu yawe ni mafungamano na nani? Na Mola wangu. Ndipo kwenye saumu Mungu akasema, saumu ndangu ni yangu na mimi najua namna ya kuilipa. Kwani swala si yake, hija si yake, zaka si zake, zote ni zake. Lakini hizi huswali sisi tukaonana, tuasali tukaonana, au sio? Japokuwa matendo ni mamoja, nia ni tofauti tofauti, lakini hata mtu awe ameswali kwa ajili ya jini, maadamu umeswali, ukiniuliza ule amefanya, tamwambia ameswali, lakini anjua zaidi ni nani? Lakini angalia somo, asema ndangu mimi ndiye ninayemjua halisi aliyefunga. Waweza ukamwona mtu shishe tasbihi kama cheni ya meli, mafhumu? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tena ajabu za tasbihi sizipingi hivyo, lakini nawaambia tu mujue ajabu ya tasbihi, udanganyifu ni mwingi. Tamuona mtu wallahi, tena mara hii chende zimekuwa kidogo sana, Ramadhani mara hii chende zilikuwa kidogo sana. Uhisabu mabugisi ya chende ama humsabihi Mungu? Mwatudanganya. Ndipo tukawaambia fadheni, fanyeni adhkari kwa kuhesabu hivi. Sisikie micheni hapa kana amara nanga na huku kawa achi uzungumza uno hukunsabi. Hal kana lirajulin min qalbin wahidin fi jawfihi, hilikuwa mtu huweko kuwa na mioyo miwili katika moyo wake, huku hunena huku nsabihi Mungu. Mungu tulipe kwa tuyatendao. Wanadamu wamechuchokesha kwa sababu hutaka kuingilia majukumu yako. Wafunga nini wewe unaofunga wewe shekhe? Wewe ondoke maskani wafunga ati sasa kuona ati huza juice, huza mafijili. Wewe aweza zile fijili zake za halala tayiba zikanjia peponi kuliko juisi zako za maziwa, kwa sababu nia yako ni mbovu. Aweza yule akawa hivi sasa una ukuruba na Mola wake zaidi, waliyu min awliyai rahman. Wewe ambao hutoki msikitini ukawa sheitan min shayatin. Ndivyo ilivyo, mtu asijigambe kwa kufanya kwake, mtu amuombe Mungu taufiki kwa alitendalo. Saumu ni ya moyo, Mungu ndiye anayepiga tarbini, ndiye anayejua aliyefunga aweze kumlipa. Fanya mafungamano yako na Mungu wako, achana na binadamu. Mwanadamu hawezi kukukidhia haja yoyote ungawa na haja. Tumalizene. Ibnul Qayyim al-Jawziyya kasema maneno hayo, inna dha'fa al-iradati wat-talabi min dha'fi hayati al-qalbi wa kullama kana al-qalbu atamma hayatin kanat himmatuhu a'la wa iradatuhu wa mahabbatuhu aqwa. Kwa hivyo fa'ala qadri hadafika, kwa kiasi cha lengo lako, wasidikika, na ukweli wako, yakunu ajruka, ndivyo namna utakavyokuwa ujira wako. Qala alayhi salatu wassalam, na ni hadithi yoyote mwenye kumuomba Mungu shahada kwa nia mzuri, Mungu atamfikisha daraja ya mashahidi. Hadithun rawahu Muslim. Tunasahau, mshairi asema, Nasitu lmauta fima qad nasitu, nimesahau kifo kwa lile ambalo hakika limenisahaulisha kifo. Kila mmoja amesahau kufa. Alaysa kadhalik? Kwa nini kila mmoja amesahau kufa? Kwa sababu kila mmoja aogopa kufa, na kila mmoja ana al-amani, matamanio ya kwamba bado uhai waruhusu. Suala, bado uhai wako waruhusu? Abadan. Ghururun, ni udanganyifu wa shetani na ni udanganyifu wa nafsi yako. Kaanni la ara ahadan yamutu, kama kwamba mimi simuoni yoyote anayekufa. Mbali ya watu kufa, kama ambavyo sisi mvipofu hatuoni wafao. Alaysa almautu ghayata kulli hayyin. Umeona hapo pia amekurudisha kwa lengo. Je, hayakuwa mauti ndilo lengo la kila aliye hai? Kila aliye hai lengo lake ni kufa, na si kufa tu kunachoitwa kufa. Kufa, uhakika wa kufa, apokewe alokufa itakiwavyo kupokewa, na kuwe na mapenzi huko mbinguni ya kupendwa na Mola wako wakati tu waikata dunia waelekea kwake. Famali la ubadiru ma yafutu, kwa nini mimi sifanyi haraka kutadaruki yaliyopita? Siku 15 pana mambo chungu mzima yametupita sisi, na pana madhambi tumeyafanya japo kwa vidogo vidogo vya uchefuzi wa saumu zetu. Kwa hivyo siku zilizobaki mtu azifanye ndio nafasi ya kuweza kutadaruki yaliyopita. Waislamu watukufu, siku zote mwisho ndio muhimu. Twalikariri sana kupitia kwa nususi. Mwisho ndio muhimu, na likubalika kwako kiakili na lakubalika kidalili. Mashindano yako ya majahazi, va kwetu washindano kwa majahazi, ukiringa boya ya mwisho ni boya ya tatu, huwa ni kufa kupona chombo chako na mna unavyokifiringa upepo, na waume kukaa kwenye mchenga kufa kupona. Ni pache bandari ama chule chumvi sote, vijana wa kwetu. Hata mkiangalia katika maklipu mtaona kijahazi kimefiringwa upepo kana kuwekwa spidi zote. Baada dhalika vijana vibarobaro 7 ama 5 wako kwenye mchenga washika hapo kufa kupona. Nini? Amezunguka boya ya mwisho. Boya ya mwisho nataka bandari mpache laki zangu moja. Kufa kupona. Ukishindwa hapo umefeli. Lakini angalia boya ya kwanza na boya ya pili huwa huchegeshana upepo tu, manahudha wako. Wacha hayo. Twende kwa watu wa mbio. Mashindano yenu ya mbio, kuzunguka ground mara tatu, unavozunguka mara kwanza sivyo unavozunguka mara pili, na mara pili sivyo unavozunguka mara tatu. Na wanaoshangilia wanavyokushangilia kwa mara kwanza sivyo wanavyokushangilia mara pili. Mara tatu ndoria ya mwisho, kombe liko mbele yako, miale hii mekundu kama dhahabu, na kibunda kimewekwa hapo cha namba 1. Mwanangu, sisi usema zako na za kuwazima, kufa kupona. Doria ya tatu utakimbia, na wenye kushangilia kelele zitakuwa hupasua uwanja. La kubalika hilo halikubaliki? Ikiwa la kubalika kiakili, likubalika kidalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innamal a'malu bil khawatim, amali zote ni khatima, amali zote ni mwisho. Ina maana mwisho katika amali, fanya kasi zaidi kushinda kasi ambazo za mchezo usiopewa thawabu, hupewa zawadi tu. Ndipo kwa na maswahaba namna wanavyoanza, namna watakavyokuwa kwenye kumalizika kwa ibada, kwenye nusu hii tulionao, ama kwenye kumi la mwisho, ndio kasi kufa kupona, kwa sababu ndio kumaliza doria. Leo Waislamu wa leo, kasi kufa kupona kwa doria ya kwanza, ya pili, doria ya tatu unapumzi kama ichochovu. Hakuna watu misikitini, hakuna watu madarasani. Si mwenendo wa salafu na saleh, wala sio mwenendo wanaotaka ilahul alamin, wala sio mafunzo aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitawapa moyo tulopewa na mtume wetu, vumilia. Ramadhani ima ni 29 ama ni 30, ndivyo sivyo? Wallahi billahi tallah, na kama ni makosa nitarekebishwa, lakini inshallah iwe ni sawa, na kama ni makosa nakubali kurekebishwa.
Waweza ndugu yangu katika imani, si leo ni tarehe 27 mfano wa mwezi wa Ramadhani, mfano bado siku mbili. Hizo siku mbili, tarehe 27, 28, 29, siku tatu hizo, ukaja ukazusha mambo, ukafanya mambo yakakidhi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 26. Wala hakuna wasiwasi wote kuwa mtu tanyosha mkono akamwambia Mungu, huwalianda harakati kumi la mwisho, mimi kuanzia kumi la kwanza. Hatuko mbele ya gavana hapo wala mbele ya seneta. Mbona umefanya hivi? Mbona umefanya? Huo ni ilahul alamin. Siku tatu zaweza kukubadilisha wewe na ukawa mwema kabisa. Sasa ikiwa kuna mahimizo haya, ni wewe kuichukua nafasi kisampuli gani? Wallahi ni huo wakati tu, lakini tukua mfano ule kizere Al-Qahtan, kama sikukosea, katika Shifau Ruhi liljarihi lisaqimi walmajruh, jibalu dhunubi wa sailul ghufran, nurun ala nur ala fadli salati wassalam ala rasul. Vitabu vitatu vizuri sana vinavyozungumza mtu kurudi kwa Mungu. Kisa kimoja tu, tusiende sana. Ule mzee ambao si mgeni kwenu, si kwanza kukisema, alofanya akafanya akafanya mpaka kutembea akawa hawezi, hutembea kwa gongo. Akataka kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hapo hapo alichia akili, mimi ulimwengu wangu wote nimeumaliza kwa machafu, nimekuwa siwezi kutembea. Kweli mimi kwa Mungu takuwa na mwelekeo gani? Hakuna ambaye ana habari za kutoka mbinguni isipokuwa Mtume. Nataka kuonana na Mtume. Haki Mtume alikuwa ajiandaa kumtapia kwa heshima na taadhima, lakini akasema tatoka mimi mwenyewe. Hili la kutoka mimi mwenyewe nchi nzima huu ni maksad, ni hadaf, ni nia. Ameamua nataka kubadilika kwenye umri huu ambao nao. Usimuingilie Mungu na kazi yake, rafiki yangu. Basi alienda maskini kwa kudukuva dukuva kikwetu, akaenda paka kwa Mtume. Ehe, ya Rasulullah, nitaka kukuuliza, ali ya taubatun, hivi mimi na toba? Hivi mimi nitasamehewa makosa niliyofanya katika umri wako wote? Kumbe hajatoka nyumbani maskini. Allahu akbar, billahi alaik, nimeamua kibinafsi na amueni. Wa kutegemewa ni nani? Wa kutegemewa ni nani? Wallahi billahi tallahi. Hajatoka mtu mzima, achumwa mjumbe Jibril. Jibril ni msiri wa Mungu. Achumwa utume wanaopewa ni ujumbe wa kumhusu mtu mzima. Leo mtu mzima awe atashughulikiwa na Jibril kwa kutuma, tayari limekubalika ombi lake mbinguni. Aambiwa Mtume SAW sallam, kuna mtu mzima uko njiani waja, na alalamika maskini, aomba aona hasamehewi kwa umri wake wote ameumaliza kumwasi Mungu. Basi taarifa kutoka kwa Mungu wa ulimwengu akwambia yuwaja, lakini kama aliyezaliwa na mamake. Yuwaja kama aliyezaliwa na mamake, na hajafika kwa Mtume. Maana anta unikatishe mimi tamaa na pepo ya Mungu ambayo ni rehema ya mtu yoyote. Uniambie mimi siingii peponi. Pepo hii ni ya babu yako. Samahani, sina matukano. Pepo hii ni ya babu yako. Mtu kitu cha babu yake ndio hujinaki nacho. Pepo ya Mungu asoweza kuingia yoyote isipokuwa kwa rehema zake. Amali zetu hazikomboi pepo za Mungu, isipokuwa mtu afinikwe na rehema zake na fadhala zake. Wewe unaambia mimi siingii peponi? Akamwambia yuwaja kama siku aliozaliwa na mamake. Haya, tuangalie hii picture aliyokuja nayo. Alipokuja, ya Rasulullah, mimi niliyoyafanya, hali hii nilivyo, yuwatembea ndivyo sivyo, Mungu wangu atanisamehe? Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ampa matumaini, akamwambia ripoti imekuja kabla hujafika wewe, hivi huna dhambi zozote, kayaumin waladatska ummuk, kama siku uliozaliwa na mama. Wallahi hakufikiria maskini, aligeuka na fimbo, ikawa maneno yake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haamini, haamini.
Na siamini siamini na huamini huamini, kwa sababu dhambi hizo kama nzangu nikaja kwangu ningekosa ndia ya kutubia, kwa sababu ungenionyesha mikondo ya motoni moja kwa moja. Wewe mambo uliyofanya eti wataka kutubu? Ndipo mmoja akajitukulia uamuzi, ameua watu 99, acha akaenda kwa kishehe cha mchaani ndaa na kumwambia, mimi mmekuja nimeua watu 99, ninatoba kwa Mungu. Akamwambia salal, katafute kazi ufanye. Watu 99 wewe huna cha toba. Aha, sina cha toba, basi 99 nusu hedhi ntimize 100. Pa akankacha shingo 100 juu ya nchi. Akaenda kwa shekhe mwingine akamwambia, la, kwa nini usiwe na toba? Gonga mlango wa Mungu, Mungu atakupokea. Ne akatubia, akatubu. Mambo ni mengi. Ya nafsu numi fa innal mauta qad hana, ewe nafsi endelea kulala tu wewe, hakika mauti yamekurubia. Wasil hawa, asi hawa zako za nafsi, hawa zimetutawala. Fal hawa mazala fatana, hawa mpaka sasa ni fatani, tumefitinika sana kwa matamanio. Amatarayinna almanaya kaifa talqatuna, huyaoni mauti namna anavyotunyakua sisi. Laqtan, kutunyakua. Fatalhaqu ukhrana biulana, wakakuchana wa mwanzo na wa mwisho. Fi kulli yawmin lana mayitun nushayi'uhu, kila siku sisi tuna maiti twamshindikiza. Nara bimasra'ihi athara mautana, twaona kwa kupomoka kwake athari za mauti wetu. Ya ibadallahi, enyi waja wa Mungu, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mungu haki ya kumcha. Wala tamutunna, musife isipokuwa kufeni hali ya kuwa Waislamu. Ya ibadallahi, enyi waja wa Mungu, watazawadu, jiandaeni kwa zawadi. Fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi bora ni zawadi za ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, nicheni mimi enyi wenye akili. Ya ibadallahi, enyi waja wa Mungu, ittaqullaha, mcheni Mungu. Walitanzur nafsum ma qaddamat lighadin, itazame nafsi yale ambao ameachanguliza kwa kesho, si kesho Jumamosi, mkesho siku ya Kiyama. Inna Allah wattaqullah, kisha mcheni Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mungu ana habari kwa mnayoyatenda. Ahtimul khutba kwa maneno mazuri aliyosema huyo bwana kumwambia Mwenyezi Mungu, ya ilahi la tuadhibni, ewe ilahi Mungu wangu usiniadhibu mimi. Fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, mimi nakubali kwa yale aliyokuwa na yale niliyokuwa nayo mmekubali, na sikubali kwa mtu, nakubali kwako. Wa mali ya hilatun illa rajai, mimi sina hila zozote isipokuwa matarajio yangu kwako, ndiwe mwenye kutarajia. Liafwika, kutarajia msamaha wako. In afauta, iwapo utasamehe. Wa husni dhanni, na dhana yangu mzuri kwako. Wa kamzallatan liya fil baraya, ninacheleza ngapi ni mimi kwa watu. Wa anta alayya dhu fadlin wa manni, wewe juu yangu ni mwenye fadhila na mwenye neema. Ujannu bizahrati dunya jununan, nafanya wazimu kwa starehe za dunia, tena kufanya wazimu. Wa aqta'u tula umri bitamanni, maisha yangu yote mimi huyakata kwa matamanio tu. Yadhunnu nnasu bi khairan wa inni, watu hunidhania mimi khairi, na hakika yangu mimi la sharrul khalqi, ni kiumbe mbaya sana. In lam ta'fu anni, iwapo hutanisamehe mimi. Tubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun, huenda Mwenyezi Mungu akawafaulu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbal. Mungu awajaze khairi. Aqimis salat.